Basi ndio hivyo mtazamaji, unaweza kushuhudia hapo wakati mzee Zhao Wuji amejitokeza akawa anajionea ambayo hata yeye mwenyewe hakutarajia.
已经姑娘的踪迹。
Anakiona kichwa cha Shao Shilang, anasema da, watu wameumizwa hapa, sikutegemea itakuwa vita kali namna hii.
这样，山谷，快去
Hebu endeleeni kutafuta, madam yuko wapi yule binti, yuko wapi?
回报。
Mkipata taarifa zozote mniletee. Utaniwia radhi mtazamaji, kwa sababu hitilafu iko kwenye video nzima na haiko kwenye system yangu mimi. Kwa hiyo itabidi tuende nayo hivi hivi, tuimalize hii kwa sababu video inayofuata kidogo itakuwa iko sawa. Hii kidogo imepata hitilafu nyingi nini. Ya, lakini ni video nzuri sana. Sasa tunampata Sister Feng akiwa pamoja na Yang Kaitai, wako zao bize, na utakumbuka mara ya mwisho bibi alikuwa anamtafuta sana yule mrembo Wuxia, hakumuona wakapotezana, lakini yule binti kashauawa.
去哪儿了？我们都等了你半天了。
Tumekusubiri sana hapa.
不知二位找，
Kwa nini mnanitafuta?
我问你，知不知道萧十一郎
Tunataka kukuuliza. Unajua wapi Shao Shilang alikoelekea?
跟沈碧君出？
Tumeambiwa kwamba alikuwa na Shen Bijuan.
实不相瞒，3天没有回来了。
Mimi sijui wapi wamejificha. Hawajarudi mpaka saizi. Hata mimi namtafuta sana. Itabidi nihakikishe namtafuta, naenda kwa Shao Shilang kupata taarifa zaidi. Haya, unaona mwamba anavunga hapo. Ngoja tusubiri itembee, manake ina stuck kidogo. Mwamba anavunga, lakini yeye anajua siri nyingi. Wale watu wote walioenda kufanya yale mauaji wakauawa, yeye ndo kawatuma, na kila kitu ambacho anafanya sasa hivi kinasema wazi kwamba hataendelea kujifungia katika chumba chenye giza kama alivyomwambia Wuxia.
主，
Kumwambia basi mkimuona naombeni na mimi nipatie taarifa. Akasema sawa. Basi ngoja kila mtu aende njia yake kwenda kutafuta huyu jamaa mahali aliko. Moyoni anajua nini kinaendelea, lakini anajua hawa wanamtafuta na pengine hata wasifanikiwe kumpata.
我总觉得连城璧隐瞒了什么。
Na hii si wazi kwamba Chengbi atakuwa anaficha kitu. Machale yangu mimi yako sahihi.
从现在开始盯着连城，
Sasa nimechagua nitakuwa nikimfuatilia kuanzia sasa usiku na mchana, akila akilala.
说他到底在忙
Lazima nijaribu kuangalia, lazima nijaribu kuchunguza nijue ni nini kwa ambacho anakificha. Jamaa akamwambia lakini hiyo sio busara wala sio hekima. Kwa nini unajaribu kutumia njia hizo kupata taarifa? Binti atamjibuje? Ngoja tuone. Sogea kidogo hapa. Labda hapa, okay, hapa hapa hapa. Hapa, okay, hapa.
璧？你继续找无双，活要见人，死要见尸，我就不信这个。
Anasema haiwezekani, kuna vitu ambavyo huyu jamaa huenda anaficha na lazima tuchunguze tuweze kupata ushahidi. Akamwambia sawa. Haya, tazama. Mambo yanaendelea.
公子，他醒了。
Hoya, Liang Gonzi ameamka bwana.
连兄，
朱兄，你切勿乱。
Brother Lian, unaendeleaje? Usijiguse bwana, wewe tulia bwana.
你伤得很严重，需要卧床调养。
Aise, jeraha lako sio zuri, inabidi upumzike kitandani.
昨天晚上要不是
Basi ndio hivyo, wakiwa wanaendelea kuongea ni kama vile jamaa ameumia. Sasa unajua mara ya mwisho alichomwa kisu tumboni na Shen Bijuan, na sasa amerudi katika hali hii. Kwa hiyo basi inabidi apatiwe matibabu.
日后若有事相托，老朱我绝无二话。
其实，连某现在就有一事相求。
但说无妨。
Anamwambia anahitaji kukuuliza, hivi jana usiku bado unakumbuka?
朱兄如若旁人问起，不知朱兄会
Ukiulizwa wameuawa vipi wale wenzio utasemaje?
连兄
Wala usijali kaka,
雨夜残杀
wale jamaa waliuawa katika usiku wa mvua,
一郎蓄意为之，
na aliyefanya hivyo alikuwa ni Shao Shilang, na pia hata Miss Chen pia alikuwa ametekwa na jamaa huyo huyo Shao Shilang.
也是被他挟持。
Kwa hiyo jamaa anachotaka hapa, unaweza kuona Chengbi anachotaka ni kumtengenezea Shao Shilang sifa mbaya, yani awepo tu hata mtu mmoja shahidi ambaye anaweza akatoa siri au kuzungumzia ajenda ya ni jinsi gani ambavyo Shao Shilang ameuawa wenzake. Lakini tunajua ni mitego ilifanyika na wakajiua wenyewe katika kupigana kwao wale wajamaa.
哎，怎么样？第几波了？
Kuna makundi mangapi?
第三波了。
Hili ni kundi la tatu.
一大早派出三波，
Kwa hiyo yametumwa makundi matatu, lazima ni kwa ajili ya kumtafuta mtu.
他什么人？人知道。
Sijui hao wengine sasa wanatafuta nini.
我想，连城璧肯定
Nadhani Chengbi atakuwa anamtafuta Shao Shilang pamoja na Shen Bijun.
这我就不明白了。
Lakini mbona mimi sielewi?
既然是找萧
Kwa nini anamtafuta Shao Shilang pamoja na Shen Bijun? Ni nini anachokitaka?
鄙人。
Basi sikiliza nikwambie, hawatajificha muda mrefu.
狼和沈碧
Chengbi kuna kitu anaficha, lazima kuna kitu anaficha. Shao Shilang atakuwa tayari anajua.
不会吧？
Lakini hiyo haiwezekani. Mimi namjua vizuri. Yeye ni mtu ambaye siku zote amenyooka, huwa anaweka vitu wazi na hapendi mambo ya kona kona. Kwa nini unamwazia mambo kama hayo? Sasa unaona anazungumzia sasa jinsi anavyomjua yeye Chengbi. Kama laiti angemjua Chengbi ni mtu wa namna gani. Chengbi ni mtu wa tofauti sana. Mkimya, lakini ana vitu vingi sana vya siri ndani yake. Sasa angalia. Wameenda wamepata miili ya watu waliouawa. Yaani ni hatari.
狼咬死的，
Inaonekana kama huyo atakuwa ameliwa na mbweha nini? Yaani hii kidogo inaonekana kabisa imekaa kitofauti. Sasa inakuwaje? Wakaanza kwanza, huu waliupata ni mwili wa Ushia ambao ulikuwa umeharibiwa sana. Katika hali kama hiyo wakabaki pale hawajui nini
灭口了。
命维护的那个人。
wafanye.
如果这么说的话，
Anasema sasa nitafikiria namna
那一切就都
tuone jinsi gani tutafanya vitu vikae sawa.
这个凶手火烧沈家，
Inaonekana huyu mtu amenyamazishwa kwa sababu alijua muuaji ambaye amefanya tukio la moto.
正好无双。
Inawezekana basi Wuxia alikuwa amejua sachet ile iliachwa na nani, na basi ikawa ni tishio kwa aliyeua. Lakini kwa nini imekuwa hivyo?
这个凶手
Kwanza cha kwanza, huyu muuaji anawezekana anamfahamu vizuri huyu Wuxia.
手很熟，
Na maana yake amemuua alafu amemwacha porini. Binti sasa anaelezea, huyo ni Sister Feng. Wamempata yule binti yule mjakazi yule Ushwa ambaye tulikuwa tunajua anaijua siri, wamempata porini akiwa tayari amekwisha uawa.
什么不可能啊？
前些日子，因为沈碧君悔婚的事儿，沈盟主大闹吴沟山庄，
Unajua wakati mwingine labda kutokana na yale ambayo yamekuwa yakijitokeza mule, labda kuna watu walikuwa na uadui na huyu binti, mwambia wala sio hivyo.
就是连城璧的父亲
Alafu pia Chengbi baba yake
下跪。
maisha yake alijinyonga baada ya visa fulani fulani ndani ya kijiji chao.
请坐。
Waliketi chini, akamwambia hebu nikuulize, unajua hii ni nini?
认识这个吗？这是无双，
Hivi ni vitu vya Ushwa nimevipata.
我已经，
他失踪这段时间，我也
Yaani kipindi hiki chote hatukuwa tunajua yuko wapi, alafu kumbe mmempata ameuawa. Mmempata wapi? Sema ulikuwa hujui kwamba alikuwa ameuawa. Sasa wanamsoma na Feng ni mjanja sana, anajaribu kumsoma reaction yake, akimpatia hizi taarifa atareact kiasi kwa namna gani.
所 以他下 手的时候呢，所以他熟悉 的人必定与沈碧，
Unajua ukitaka kumgundua mtu kuna namna unamtega tega fulani hivi ili uone je atakuwa ana react kwa staili gani.
好像 跟无双很熟。
Anasema ndio hivyo, tumempata kashauawa
无双并没有，
na inaonekana haja struggle.
而无双打小跟在沈碧，
Sasa Wushuang alikuwa na Shen Bijun, mtu ambaye wanafahamiana kwa ukaribu sana.
所以他熟悉的人必定。
风姑娘，你说的很，
Nafikiri Miss Feng huko sawa kabisa.
尸体在哪？
Kwa hiyo Wushang mmempata sehemu gani? Akasema tumempata porini tu kule.
哎，
Oya,
9月11那天晚上，
ulikuwa wapi katika usiku wa Septemba 11?
我在跟朋友谈事情。
Nilikuwa kwenye biashara zangu na washikaji. Kwa nini?
哦，我刚好想起一件事，
Inatokea tu kwamba nimekumbuka kwamba basi sawa, kuna mahali tunaelekea, acha tuondoke.
走了。
连兄告诉
Basi wakaagana pale. Safari ikaanza taratibu taratibu. Tania radhi mtazamaji, kweli inakera, lakini hebu ngoja tujivumilie kidogo tu. Nafikiri ni video hii tu peke yake. Baada ya hapo zingine zote zitakuwa sawa.
我问你，9月11那天晚上你在干？
啊，
Usiku wa Septemba 11, kwamba unataka kusema kwamba wewe ukumbuki?
11，
Angalia sasa.
正常人的反应就是你这，
Kwa reaction ya mtu wa kawaida ilitakiwa useme kama ambavyo umereact wewe.
就是我跟踪无双的那天。
Ile siku nilimfuatilia yule binti ndio siku aliyouawa.
连城璧的事那么多，
Yako mambo mengi inaonekana kabisa yaliyotokea, na huyu Chengbi ndo atakayekuwa anafanya.
可能一问他，说出那，
Angalia jinsi alivyojibu. Amejibu kana kwamba anajua kila kitu.
说明什么？
Wewe unafikiria hiyo ni kwa nini?
他心中
Kwa sababu ndani yake kuna hatia.
要
Anajaribu kujitengeneza kana kwamba hashtuki.
替自己开脱。
Sasa unafikiri atatoka kihivi hivi? Sasa utampataje kupata ushahidi wake? Jamaa anamuuliza. Haya, ngoja, kuna kitu Feng anacho, Sister Feng anacho ambacho kinanifurahisha hata mimi. Ukimuuliza mtu ulikuwa wapi usiku wa Septemba fulani, atasema Septemba 11, yani atataka kuitafuta ile. Lakini jinsi walivyomuuliza Chengbi, Chengbi kajibu kana kwamba yani kajipanga, yani kana kwamba yani hata haijamsumbua wala ni hajashtuka wala nini. Maisha yanaendelea katika tamthilia ya Royal Prince, kila mmoja akijaribu kutaka kujua muuaji ni nani, mambo yanakwendaje. Sasa tazama hii. Na nakukumbusha umuhimu wa kusubscribe YouTube yetu. Hakikisha umebofya kengele Kama hujawahi kusubscribe, hebu subscribe leo. Itakuwa vyema pia unapoandika komenti yako tia na jina lako pia. Wakali wawili ambao tumewaona wakishirikiana kwa karibu sana, huyo ambaye basi tunamuita Shi Lang pamoja na Shen Bijuan. Ndio hivyo, wako zao wametulia mahali, wako hai na wana afya tele. Binti alikuwa amejichokea muda tu. Wako zao wametulia mahali, lakini wanatafutwa kweli kweli. Kila mtu anataka kumalizana nao. Ukiangalia jinsi walivyovaa leo wamependeza sana, sio kawaida yao. Nani amewavisha hivi? Lakini wako katika mjengo mzuri kweli kweli, mjengo ambao unavutia, mjengo ambao ukiangalia hata mazingira yake ni ya kipekee.
傻瓜。
Sasa kuna kasuku pale anapenda kutukana watu. Yule kasuku akaanza kusema, mjinga wewe.
离郎，
Binti naye ndo ameamka. Anamwambia, mrembo umeamka? Hebu sogea hapa. Sasa wakaanza kutazama ile nyumba.
这是什么地
Wanaulizana hapa ni wapi?
方？你怎么穿成这个样？
Na ni kwa nini umevaa hivi? Binti naye akijicheki amependeza.
我们在哪？
Kwani tuko wapi?
我也不知道。
Mimi mwenyewe sielewi.
哦，对了，我刚才
Kuna ndoto ambayo nilikuwa naota kwamba tuko ndani ya nyumba nzuri sana.
梦见我和你在一间屋子，我的房子。
Alafu tukaa tunachezewa kama vitoi vile.
哦，哇哦，哇哦！
Kasuku akaanza kuigiza lile neno toi, toi, toi.
这，我好像在
Na huyu Kasuku pia ni kama nilishawahi kumuona.
的确见过。
Hata mimi ni kama nimeshawahi kumuona. Nimemuona kwenye ndoto pia. Wakaanza kuulizana, sasa hapa ni wapi?
跟我来。
Jamaa akamwambia sawa, hebu nifate. Hao wakachomoka.
哦，
Walipofungua mlango namna hii, wakaona kuna sherehe zinaendelea. Watu wanakula maisha tu. Wadada wanacheza uchi. E bana, hatari. Sasa wakashangaa hapa ni wapi? Na huyo aliyotuleta hapa ni nani? Maana yake wako kwenye mansion moja hivi watu wanakula sana bata.
这里的情景如此
Sema mbona kama hii ile eneo ni kama eneo ambalo nalijua?
曲桥流水，
Ni eneo ambalo liko jirani na mto.
梦中那个玩偶的房子吗？
Lakini mimi na wewe pia tulitamanigi sana kuwa katika nyumba inaitwa Toy House. Tumewahi sana kutaka kuwa katika Toy Villa. Wao wamesema Toy House, yule Kasuku anasema hapa panaitwa Toy Villa.
完
Wakaulizana Toy Villa
庄。
ni kama nyumba ambayo si ya kawaida. Hata sisi tunavyoonyeshwa hivi inakuwa kama ina marengerenge fulani.
嗯，他们俩不也是那玩偶房子里的吗？
Hao nao si wametokea katika hiyo nyumba ya Toy House?
这地方难道就是我们梦？
Au labda tuko ndotoni nini?
也。
Inawezekana.
那现在在 玩偶房子里了？
Sasa hivi tuko ndani ya Toy House pia.
这怎么可能？
Inawezekana vipi lakini?
难道说我们是在
Au labda pengine mimi niko ndani ya ndoto yangu.
那个玩偶房子里的
Mbona kama hapa tuelewi? Au wengine nao wanaopita ni kina nani?
没有生命的玩偶？
Naona maisha hayatakuwa na maana kama hatutajua nini kinaendelea.
前我就想到自己的梦，
Kabla ya kutaka kuingia katika hii ndoto, ulifikiria kwamba labda pengine hiki kitu Shilang, unamaanisha nini?
现在居然成真了。怎么？
我们快逃走！
Hebu tufanye haraka tutoroke.
怎么逃？
Sasa tunatorokaje?
逃不出去的。
Hamtaweza kutoroka.
其实这里也没。
Hakuna kitu chochote mlichokosea.
哎，那有人。
Kuna mtu pale, twende tukamuulize.
听方才兄台所言，对此处颇为熟悉。
Ndugu yangu kwema? Inaonekana wewe unapafahamu vizuri hapa.
是，
Hebu nikuulize.
在下龙，
Mimi naitwa Long Feiji.
那位就是，
这位是雷雨。
Huyu anaitwa Lei Yu.
莫非就是天马行空龙大侠，万里行云，
Sasa inaonekana hapa ni sehemu ambayo sisi hatuijui, lakini tunashukuru kutukaribisha.
竟然还有人记得我们二位的贱名啊！
Sasa majina yetu tumeshakutajia, utayakumbuka sio?
龙马精神，在下是佩服不已啊。
Anasema yeye ndio itakavyokuwa. Lakini nakumbuka baada ya vita kwenye kule Sky Mountain viko vitu vingi vilitokea.
两人是一
Sasa nataka kuelewa hapa tuko wapi?
只。
Tuko katika kijiji cha Jiangu au tuko wapi?
哎，那已是多年
Hayo ni mambo yalishawahi zamani sana.
哦，已很少有人。
Wala hata usifikirie sana. Kuna watu wachache tu wanaishi hapa.
此间
Alafu hii sehemu sio ya watu ambao ni wa kawaida.
到这里都
Hakuna yani yoyote anayekuja hapa hawezi na kurudi
间。
此间已非人世。
duniani. Ukiwa unamaanisha nini?
姑娘，
Hebu ngoja nikueleze. Hapa panaitwa Toy World.
的世界，世界
Kila kitu unachokiona hapa ni toy.
何尝不是的？
Sisi na binadamu ni tofauti.
人是天的玩
Kama unavyojua duniani watu wanakuwaga na toy zao wanachezea.
偶吧。
Huku nako pia kuna toys.
江湖中又我兄弟二人已做了，
Sisi ni toy tu. Kwa hiyo sisi sasa hivi ni toy wa mtu mwingine. Kidogo akasikia Shilang. Sasa wakaanza kuulizana, vipi sasa, hebu tuondoke kwanza.
是谁啊？
Jamani, samanini kidogo.
改日再叙。
Hao wakasepa.
滚！都出！
Kila mtu toka nje. Sasa zinarushwa sahani, zinarushwa mabakuli. Kuna mtu mmoja ni mkorofi hapo, anafanya anavyotaka. Na vyombo vyote vilivyokuwa vinatupwa hakuna hata kimoja kinaachwa kipotee au kivunjike. Yupo binti mmoja tu ambaye alikuwa anahakikisha vitu viko sawa.
哇，好。
Jamani, huyu mtu atakuwa anajua martial art ya kufa mtu.
这些都是我家主人的一发，
Hizi zote ni zawadi hizi kutoka kwa mwalimu wetu.
让他来见我。
Mwacheni aje nione. Ndo tunamwona ni yule madam. Madam anaitwa Lady Shen Feiyun, mama yake na bibie Shen Bijun. Haya basi, ngoja tuone. Kwa hiyo mwanamama yuko hai na ana empire yake nyingine, ndo kama hivyo panaitwa Toy World. Sasa sijui imekuwaje amefika huko, lakini sisi tulikuwa tunadhani amefia katika ule moto, kumbe yupo. Sasa basi, utaniwia radhi, kumekuwa na mushkeli mingi sana, na mimi napendaga nikisimulia sinema watu waelewe. Sasa ikiwa sinema ina hitilafu kidogo na kuwa na wasiwasi, pengine watu wameangalia lakini hawajaelewa. Kwa hiyo kama episodi ya 54 na 55 hukuelewa, basi usijali, endelea na episodi ya 56 ili tuweze kuendelea na kisa cha tamthilia hii tujue, maana tumemwona Shen Feiyun ambaye yeye ameuawa katika kisa cha moto kilichotokea huko Jiangnan, na sasa aliyesababisha ile kitu alikuwa ni Cheng Bi. Mwanamama pia na yeye sikumbuki kama alikuwa ameona nani aliyemdhuru, kwa sababu jamaa njia aliyoitumia alipulizia dawa, halafu baada ya bibie kudondoka chini ndio akaenda akaanza kusearch makabati ili kupata ule waraka ambao uliachwa na baba yake. Baada ya hapo, akati anaondoka, kwa bahati mbaya akagusa mshumaa ukadondoka chini. Sasa akajitahidi kuzima mara ya kwanza, lakini alipokumbuka maneno ambayo yule bibie Shen Feiyun aliyokuwa akimwambia, akapata hasira. Ile hasira ikamfanya achukue mshumaa na kuamua kuchoma kabisa lile eneo. Basi ndio hivyo mtazamaji, mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Asante kwa muda wako. Tutakutana katika episode inayofuata. Bila shaka utakuwa nami katika tamthilia Royal Prince, tukiendelea mbele kuenjoy na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea. Wakati wote hakikisha unaweka maoni yako, weka comment yako, andika jina lako, niambie unatokea wapi. Ikiwezekana pia basi unapoandika comment yako usisahau kulike na kushare. Nimeweka pia linki ya YouTube yangu nyingine ambayo basi utaipata hapo katika sehemu ya comment. Hebu bofya hapo, fungua hiyo linki ili ikufungulie ukurasa wangu mpya wa YouTube, usubscribe kabisa, uendelee kuwepo pale standby. Mambo yasiwe mengi sana, yanapokuja mambo mazuri na wewe usipitwe. Bila shaka tumeelewana. Haya, habari zingine zote ambazo zinahusiana na membership na vitu vingine nitakuja kukwambia kwenye episode inayofuata ya 56. Asante sana, tukutane kwenye mwendelezo.